Habari za leo tena kama kawaida na Boss TV, karibuni katika kipindi chetu cha Utamu, kipindi pendwa, kipindi kinachoongelea mapenzi na mambo ya jamii yetu yanayoendelea. Leo tutakuwa na mada ya kwa nini watoto wadogo wanapenda kutembea na wanawake waliowazidi na wengine mpaka kuwaoa. Kwa nini? Asma Kindambule, karibu sana. Wavulana wengi siku hizi wamefikia wanapenda kutembea na wanawake waliowazidi umri, au mpaka wengine mpaka kufikia kuoana. Yaani mwanamke yuko radhi aolewe sasa hivi na mtoto wa miaka, mwanamke wa miaka 45, 40 anaolewa na mvulana wa miaka 22, 25, 26, miaka 30. Pia mtu kamzidi miaka 10. Lakini ilikuwaje? Kwa nini? Na sasa hivi imeshakuwa kama fashion. Yaani mtu mwingine anaona kawaida tu kwamba kuwa anatembea na mtu ambaye amemzidi, haogopi. Ilikuwa zamani kidogo labda watu wanajiiba, wana nini, wana nini. Lakini sasa hivi tunashuhudia mandoa, tunashuhudia watu wako live wanaingia hapa kwenye mahoteli na nini. Umeona? Kwa hiyo imeshakuwa kama sasa hivi unajua yenyewe imekuwa fashion, imekuwa kawaida. Kwa nini lakini? Mtu anataka mtoto mdogo kwa sababu anaweza kumcontrol. Kumcontrol kivipi? Anaona huyu nikimwambia uko wapi? Nikamwambia sasa nataka kitu fulani. Watoto wadogo wenyewe wanakudai wanalea, wanabembeleza, tofauti na watu wazima, uongo mwingi. Mtoto mdogo akishakuwa na mama ambaye ana mudu kidogo na ana visenti senti, basi mapenzi yanakuwa hivi. Na kwa sababu wavulana wengi siku hizi wanajibweteka, hawataki kufanya kazi, unaona kawaida tu. Umeona? Na kitu kingine, kuna mwingine desturi yake anapenda, mimi nataka tu mwanamke mkubwa mkubwa. Unamwambia unapenda nini wewe, unataka hivi nini? Anakwambia mimi ndio napenda tu mwanamke mkubwa mkubwa, mwingine kama mimi mwenye maziwa yangu na nini. Basi umeona? Mwingine mvulana anaona unafua maisha kwake ndio rahisi, kwamba mimi nikipata hivi nalelewa, kwa sababu mwanamke ashamkuta na nyumba yake, ana gari yake, na unataka maisha yale, utafanyaje? Tunaona mjini, tunaona kwa wasanii wetu tunajifunza, tunaona kwa watu baki tunaote nini, tunaona katika jamii yetu kubwa sasa hivi hivyo vitu vimekuwa ni vitu vya kawaida. Tukuta msichana mvulana ameona mama huyu ana nyumba, mume kafa siku nyingi, hujui. Umeona? Lakini hujui mume kafa na nini, wewe unamkuta na mali zake. Na kwa kipindi mpaka mwingine labda ana watoto zake wanagombana kwa sababu mama yao anachukua mtoto mdogo kumzidi hata mwenyewe, sio umri wake. Sasa mwisho wa siku wavulana anaangukia kwenye maradhi, anakuwa hatimizi ndoto zake kwa sababu ya kupenda ubweche, kwa sababu kupenda kulelewa, kwa sababu kupenda mapenzi. Na wavulana sasa hivi wanachojifanya watoto ili amcontrol mama, kwanza anakuwa smart, mzuri. Umeona? Alafu anakuwa anajitahidi kwenye upande wa mapenzi kitandani, ili mradi asimchoshe yule mama, ili mradi mama hawi juu kila muda anamwaza yeye. Na mtoto mdogo kwa sababu atamuogopa yule mama, muda mwingi atamkeep busy, mama uko wapi, dia uko wapi, tofauti na mwanaume muda kidogo mtakuwa amekuzidi au mko sawa. Lakini vile vile nataka nirudi upande wa kina mama. Mwingine anataka amani ya moyo wake, kuna mwingine anataka mapenzi, ana kila kitu, lakini anakosa mapenzi. Ukipata mtu anayemzidi, anaona bora nitulie na huyu. Lakini hapana ambaye hana mke hana nini, muda wote utakuwa naye, muda wote atakuuliza baby uko wapi, baby umekula, baby leo na wewe tena, kwa sababu unapenda vile vitu, basi kila saa niko hapa, niko hapa. Hakuna bwana kitu kama faraja. Mimi mwenyewe kusema kweli napenda kupitiwa pitiwa. Mimi mwenyewe napenda mapenzi. Nikitumia message tu nikiamza baby umekula, nachanganyikiwa kabisa. Una lakini mume mwanaume mkubwa hana muda huo. Wavulana wengi hawapendi kufanya kazi. Ila siku hizi tuna kitu tunaita vituyuri. Zamani kwa kuna vibataboi na kuna sasa hivi tunaita kitu kituyuri. Mnajua hilo neno? Kituyuri ni mvulana ambaye mdogo amekuzidi lakini ana hela. Kwa hiyo kuna wavulana wadogo ambao wana hela zao hawapendi kulelewa, lakini wanapenda wanawake wakubwa kama sisi wenye mili mikubwa. Unaona? Mwingine akwambia mimi kuna mwanamke wa hivi sisikii raha, siridhiki. Nataka mwanamke kama wewe. Unamwambia mbona mimi na wewe hatufanani? Basi sasa kutoka pia na maisha, ukishamwona mvulana mdogo ana maisha ana nini? Huwezi kupindua. Sasa tunafanya nini ili kulizuia hili? Hata kama ndivyo unakuta mwanamke ana miaka 45 atembea na mtoto wa miaka 25, 26. Jamani hapana, tunawabemenda watoto wenzetu. Kwa sababu leo ukifanya hivyo na wewe kesho mtoto wako atakuwa, utakubali afanywe hivyo? Utamu ndio kipindi chetu. Tufanye nini sasa ili labda kurudi kurudisha kama ile enzi ya zamani? Kwanza turudi kwenye sisi wanawake wenyewe. Si ndio? Ambapo kama unataka kuolewa basi tafuta mwanaume kidogo ambaye amekuzidi age kidogo, Ili angalau kuweka ile ni kwanza. Unajua kushakuwa na mwanaume mkubwa, hata kama vyovyote alivyokuwa, lakini ni mwanaume wako na heshima mbele ya watu, unapata heshima nzuri kiukweli. Pata mwanaume ambaye je unaendana. Lakini leo hii hata ukiwa na mwanaume mdogo ukienda naye kwenye familia, ni mtu anakudharau vipi? Kwanza wewe mwenyewe unajishusha thamani, unajishusha hadhi yako. Unatakiwa uwe na mwanaume ambaye angalau mbele za watu, ndugu zako, ndugu na jamaa, unaonekana. Wanaume ambao wako kwenye ndoa zao wajitahidi kuwahendo wanawake, labda wapate kile wanachokitaka, basi jitahidi kuwa na hisia naye. Na nyinyi wanaume basi wabembelezeni wake zenu, angalau wasiwachiti nje, eh? Na nyinyi watoto wavulana, basi tafuta mwanamke saizi yako ambaye unajua huyu nitakuwa naye, tunaendana ana kwa ana, bega kwa bega. Isitoshe, jifunze kutafuta kazi. Mtoto wa kiume ukishatafuta kazi, oa, tafuta mwanamke ambaye utatengeneza naye maisha. Unajua yule ambaye unatembea naye katafuta na nani, ana tatizo gani mpaka achukue hela aje kupe wewe, eh? Weka comment yako hapo chini. Boss TV, TV yako.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari za leo tena kama kawaida na Boss TV, karibuni katika kipindi chetu cha utamu, kipindi pendwa, kipindi kinachoongelea mapenzi na mambo ya jamii yetu yanayoendelea. Leo tutakuwa na mada ya kwa nini watoto wadogo wanapenda kutembea na wanawake waliowazidi na wengine mpaka kuwaoa. Kwa nini? Asma Kindambule, karibu sana. Wavulana wengi siku hizi wamefikia wanapenda kutembea na wanawake waliowazidi umri, au mpaka wengine mpaka kufika kuoana. Yaani mwanamke yuko radhi aolewe sasa hivi na mtoto wa miaka, mwanamke wa miaka 45, 40 anaolewa na mvulana wa miaka 22, 25, 26, miaka 30. Fikia mtu kamzidi miaka 10. Lakini imekuwaje? Kwa nini? Na sasa hivi imeshakuwa kama fashion. Yaani mtu mwenyewe anaona kawaida tu kwamba kuwa anatembea na mtu ambaye amemzidi, haogopi. Ilikuwa zamani kidogo labda watu wanajiiba, wana nini, wana nini. Lakini sasa hivi tunashuhudia mandoa, tunashuhudia watu wako live wanaingia hapa kwenye mahoteli na nini. Umeona? Kwa hiyo imeshakuwa kama sasa hivi unajua imekuwa fashion, imekuwa kawaida. Kwa nini lakini? Mtu anataka mtoto mdogo kwa sababu anaweza kumcontrol. Umcontrol kivipi? Anaona huyu nikimwambia uko wapi? Nikamwambia sasa nataka kitu fulani. Watoto wadogo wenyewe wanakudai wanalea, wanabembeleza, tofauti na watu wazima, uongo mwingi. Mtoto mdogo akishakuwa na mama ambaye ana mudu kidogo na ana visenti senti, basi mapenzi yanakuwa hivi. Na kwa sababu wavulana wengi siku hizi wanajibweteka, hawataki kufanya kazi, unaona kawaida tu. Umeona? Na kitu kingine, kuna mwingine desturi yake anapenda, mimi nataka tu mwanamke mkubwa mkubwa. Unamwambia unapenda nini wewe, unataka hivi nini? Anakwambia mimi ndio napenda tu mwanamke mkubwa mkubwa, mwingine kama mimi mwenye maziwa yangu na nini. Basi umeona? Mwingine mvulana anaona unafua maisha kwake ndio rahisi, kwamba mimi nikipata hivi nalelewa, kwa sababu mwanamke ushamkuta na nyumba yake, ana gari yake, na wewe unataka maisha yale, utafanyaje? Tunaona Mjini tunaona kwa wasanii wetu tunajifunza, tunaona kwa watu baki, tunaona nini, tunaona katika jamii yetu kubwa sasa hivi. Hivyo vitu vimekuwa ni vitu vya kawaida. Tukuta msichana mvulana ameona mama huyu ana nyumba, mumewe kafa siku nyingi, hujui. Umeona? Lakini hujui mumewe kafa na nini, wewe unamkuta na mali zake. Na kwa kipindi mpaka mwingine labda ana watoto zake wanagombana kwa sababu mama yao anachukua mtoto mdogo kumzidi hata mwenyewe, sio umri wake. Sasa mwisho wa siku wavulana anaangukia kwenye maradhi, anakuwa hatimizi ndoto zake kwa sababu ya kupenda ubweche, kwa sababu kupenda kulelewa, kwa sababu kupenda mapenzi. Na wavulana sasa hivi wanachojifanya watoto ili amcontrol mama, kwanza anakuwa smart, mzuri, umeona? Alafu anakuwa anajitahidi kwenye upande wa mapenzi kitandani, ili mradi asimchoshe yule mama, ili mradi mama hawi juu kila muda anamwaza yeye. Na mtoto mdogo kwa sababu atamuogopa yule mama, muda mwingi atamkeep busy, mama uko wapi, dia uko wapi, tofauti na mwanaume muda wake kidogo, mtakuwa amekuzidi au mko sawa. Lakini vile vile nataka nirudi upande wa kina mama. Mwingine anataka amani ya moyo wake, kuna mwingine anataka mapenzi na kila kitu, lakini anakosa mapenzi. Ukipata mtu anayemzidi, anaona bora nitulie na huyu. Au mwingine